Katika mambo yote
In everything,
Kristo tu
Christ
ndio ainuliwe,
is the only one to be lifted above.
vingine vyote
Every other thing,
ni maepise tu.
they are just spices.
Ya muhimu zaidi sana, Kristo ainuliwe.
But the most important thing, Christ should be lifted high.
Tunasema asante kwa wote
We say thanks to all.
na ujio
Thanks to everyone. Thanks to everybody for coming.
wa kila mmoja. Asante kwa viongozi wote,
Thanks also to the leaders,
kuanzia ku mwenye anasimamia vijana kunivua communauté,
starting from the one heading the youth from the community level,
kushuka mpaka mwanasimamia vijana hapa
coming down to those heading the youth here in this parish, Chirombe Lusaka.
paroisse hapa Lusaka Chirombe. Mbarikiwe sana President na vice wake na nani wake, mbarikiwe.
Be blessed. The president and the vice and the whole committee. Be blessed.
Naona mzee Joakimu naye pale mwenye mara kwa mara anasukumana na vijana,
I'm seeing Elder Joachim also there. He's also coming to meet up with the youth.
atasimama tu apepee salimie tu.
Just stand up and wave.
Haleluya. Asante kwa wote. Naona mapasta kule nyuma,
You are seeing Mama Pastor there at the end.
na nyinyi mbarikiwe pia.
Also be blessed.
Asante kwa wageni wote, asante kwa wote, asante kwa vijana wote,
Thanks to the visitors, thanks to all of you. Thanks to all the youth.
mubarikiwe.
Be blessed.
Ambia mwenye pembeni yako,
Tell the one next to you,
hatukukuja hapa
we didn't come here
kuuza ama kuuzisha,
to buy or sell.
ama hatukukuja hapa
We didn't come here
kuzua kope moya hivi
to close up the deal
ya business.
of some kind of business. No.
Tumekuja hapa juu tuambiane ukweli,
We came here to tell each other the truth.
tuambiane ukweli, sababu kweli mingi imefichwa juu ya mafaida ya watu moja hivi.
We came here to tell each other the truth. Because what is the truth? A lot of truth has been hidden because of benefits of a few people.
Haleluya. Tutachapa makofi kwanza kwa
Clap your hands up.
Asante kwa sababu tokea jana tuko hapa na tuko na somo nzuri sana.
Thank you, because since yesterday we are here and we have a very good thing,
Tuko na somo nzuri sana yenye tuko naongelea hako.
a very good topic that we are talking about.
Sababu vijana walishazoea tu
Because the youth are so much used
madeba mara kwa mara
to debate most of the time
yo uchumba,
about engagement,
juu ya mambo fulani fulani,
about different things.
lakini sisi hatuko huko kwa hizi siku.
But us, we are not there these days.
Tuko naongea juu ya neno la Mungu.
We are talking about the Word of God.
Biblia ni neno la Mungu na inajitegemea, haina haja ya msaada yako, haina bezo ya msaada yako, inajitegemea.
The Bible is the Word of God, and it depends on itself. It doesn't need your help. It doesn't need help. It depends on itself.
Na Biblia hautaitafsiria kulingana na jinsi unawaza, sababu haihitaji ile msaada.
And the Bible will not interpret it according to the way you understand, because it doesn't need that.
Andiko inatafsiri andiko,
A scripture explains another scripture.
lazima iwe hivi.
It has to be like that.
Usianze leta vilienda vikaenda.
Don't start telling people that it went, it came back.
Biblia kitabu kizuri sana ambao kilikuwa na majibu na kwa kila maswali yote
No, the Bible is a very good book which has the answers to every single question of every time.
ya kila wakati, wakati.
Uliopita na wenye uko na wenye uko na kuja.
The past, the present, and the future.
Biblia iko na majibu ya yote.
The Bible has the answer.
Tatizo ambayo iko nasumbua watu ni kutokusoma Biblia.
The problem that is bothering people, it is failure to read the Bible.
Na kuongeza hapo, watu wamebaki na mapokezi,
And adding on that, people are busy welcoming different things.
mapokeo.
Welcoming different things.
Sasa unabaki na mapokeo, unabakia mkona.
When you're still welcoming different things, you will remain in the corner.
Watu mingi kwa wanawazia
There are things that people think of.
biko mbinguni,
They think there are things that people think that will happen in heaven, but you find out that it's not that.
watakia jikuta kumbe haiko hivi. Mwi maisha yenye tuko ndani
In this life that we are in,
ni sharti tumtumikie Mungu, tuishi maisha ya utakaso, na zaidi kwa vijana,
we must serve God. We should live a life, and mostly in our young age, do something that pleases God.
fanye yenye nampendeza Mungu. Na ndio maana nilisema
That's why he said,
tema yetu iko vizuri,
our theme is very good.
ni mambo ambayo yanaleta ushindi ndani ya maisha ya kijana Mkristo.
Elements that bring victory in life of a Christian youth.
Nilisema tuko naongea hapa na Wakristo,
We are talking with Christ, we are talking to Christians, people who are saved.
watu ambao hawajaokoka, na kama haujaokoka ole kwako, lakini muda ingali.
And if you're not saved, sorry for you. But there's still time.
Sikia, kama wewe mpokea Yesu ndani ya maisha yako,
Listen. If you have not received Christ in your life,
hata unaishi
even if you live, you're dead.
uko maiti, hata unakufa uko maiti ukare.
Even if you die, you're dead already.
Hello.
Hello.
Naongea mwenye wewe kupokea Kristo.
I'm talking to those who have not yet received Christ.
Lakini ukishampokea
But if you've received Christ already, even if you're living, you are alive.
hata unaishi uko mzima, hata unatoka mwilini uko mzima.
Even if you're dead, you are alive.
Unaweza chapia Yesu makofi.
You can clap for the glory of Jesus.
Ndio maana unaona mtu hata anasapea yeye, hata iko na pesa yeye, haizuru yana mwenye iko naye, lakini kama hajapokea Yesu iko maiti yenye iko natembea.
That's why you see someone looking very smart, even if they have a lot of money. No matter how handsome or beautiful they are, if they don't have Christ in their lives, they are corpses, they're actually dead bodies.
Hello.
Hello.
Bajene Bwana asifiwe. Bajene Bwana asifiwe. Amen. Asante kwa sababu
Thanks because
tokea jana
since yesterday,
tuko naongea kuhusu mambo hii na tulikia kuta mambo matatu.
we are talking about these things. And we found out three things.
Jambo la kwanza, vijana wana nini?
The first thing, the youth are strong.
Nguvu.
Strength.
Nguvu kabisa ya vijana.
Strength. The youth have strength.
Na Biblia imeongea sana juu ya nguvu.
And the Bible talks a lot about strength.
Na ni kweli wana nguvu.
And it is true, they are strong.
Jambo ya pili,
The second thing,
neno la Mungu linakaa ndani yao.
the word of God dwells in them.
Wenye walikuwa hapa, tuko ndani ya Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya pili na mstari wake wa 14.
For those who are not there, we are in First John chapter 2, verse 14.
Ndio kwenye tuko naongelea.
First John chapter 2, verse 14. That's where the scripture is found.
Na jambo la tatu wanasema nini?
And the third thing, they say that
Ya kushinda? Okay. Ya kushinda
they conquer the devil.
ndio mambo tatu.
Those are the three things.
Na tuliongea tukasema hii mambo yote ni neno la Mungu ndio inaikamata.
And we talked and said, all these things, it is supported by the word of God.
Kusema uwe na nguvu, inabidi neno la Mungu likae ndani yako.
So for you to have strength, the word of God should be in you, should be plenty in you.
Kusema ushindi, inabidi neno la Mungu.
For you to win, to conquer, the word of God has to dwell in you.
Nguvu pale kuna nguvu ya aina mbili kulingana na andiko hili.
And when you're talking about strength, there are two types of strength.
Kuna nguvu ya aina mbili.
There are two types of strength.
Kuna nguvu ya kiroho na kuna nguvu ya kimwili.
There is spiritual strength and physical strength.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya kiroho vijana wako nayo,
So the spiritual strength we're talking about, the strength that the youth also have it.
pia ya kimwili iko nayo.
And the physical one, the youth also have it.
Na mwenye iko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatosha Kutusaidia juu ya kujipanga,
And the person who has the Holy Spirit, the Holy Spirit is To help us, for us to place ourselves, to shape ourselves.
juu ya kujipanga. Saint-Esprit anatusaidia.
The Holy Spirit, He helps us.
Kumbe kijana yoyote kama neno la Mungu litakuwa ndani yake, atakuwa kijana mzuri, kwa sababu atakuwa anatembea katika mapenzi ya Mungu.
It means every youth, if the word of God will be in you, you will be a good youth because you'll be walking into the will of God.
Haleluya. Sasa tatizo la tokea sababu watu wamevurugika.
So the problem comes in because people are disorganized now.
Wanavurugika kwa sababu gani?
People are confused. Why?
Kwa sababu ya mambo fulani fulani,
Because of different things.
mambo fulani fulani.
A few things.
Ya kwanza,
The first thing,
watumishi nao ama wachungaji wamekuwa mmojawapo kipaumbele cha kupoteza,
the servants of God also, or maybe the shepherds, they have been one of the people who are who are participating in the destruction of people.
sababu kama hautapatia watu chakula ya wakati,
Because they tell people, they give people food that is on time.
kuna chakula ya wakati,
There is food that is on time.
na kwa wakati yenye tuko wapi, kuna chakula yake.
And the time that we are in, it has its own food.
Hello, kuko chakula yake ya huyu wakati.
Hello. There is that food that is for now.
Sasa kwa wakati kuna wengi wanapana chakula yenye haiko ya hii wakati.
Now in this time, others give food that is not for this time.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na hii imekuwa kwa spidi ya hali ya juu.
And it has been with a high speed.
Na ndio maana tulisema vijana tukawaweza vizuri, neno la Mungu la kweli likakaa ndani yao, watakusaidia.
That's why we say that the youth, if we shape the youth with the true word of God dwells in them, they will help you.
Sababu ya kwanza ni kujua kanisa limeingiliwa.
Because the first thing, you have to know the church has been mixed.
Hello, mambo mingi ya dunia imeingia ndani ya kanisa
Hello. Many things from the world has now entered the church.
na watu wanakuwa mu confusion kwa namna ingine inakuwa majani.
And now people are confused. In some other terms, so like we are in some kind of a mixture.
Hautatofautisha wanapiga makaraoke mu boîte de nuit na wanapiga mukanisa,
There is no difference between those who play karaoke in the clubs and those who play music in church.
utakuta wote ni sawa.
You find that they're all the same.
Hello, kama bakule kukaraoke
Hello. If those in karaoke,
walisahau kuchanua,
if they forgot to comb,
bamukanisa nao walisahau kuchanua.
those in church also forgot to comb.
Hello,
Hello.
vijana oye, vijana oye!
Oh, yeah.
Leo mimi niko nasema na vijana wenye wameokoka.
Today I'm talking to the youth that are saved.
Kama umeokoka, hakikisha umeokoka.
If you're saved, make sure you're saved.
Juu kama unasema umeokoka na haujaokoka,
Because if you say that you're saved, but you're not saved,
utatumalizia kondoo.
you're going to finish all the people from church.
Nalobi people from church.
The sheep.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka, hakikisha umeokoka.
If you're saved, sure you're saved.
Mambo ya Mungu ni ya Mungu.
The things of God are godly.
Kama uko unafanya business, hakikisha unafanya business.
If you're doing a business, make sure you do business.
Mimi naambia watu usijikunje.
I tell people, do not give yourself short things.
Kama uko mlozi, usikuwe mlozi wa teketeke,
If you're a witch, do not be a simple witch.
ukuwe mlozi wa bia.
Bewitch properly.
Hello.
Hello.
Na kama unakunywa pombe, usijikunje, ukuwe nalewa mpaka saa chao.
And if you take alcohol, do not take small, small. Take in plenty.
Kama uko mpagani, usijikunje,
If you're a pagan, do not hide yourself.
hakikisha uko mpagani,
Make sure you're a real pagan.
usidanganye watu.
Do not deceive people.
Na kama umeokoka, ijulikane kweli umeokoka.
And if you're saved, let it be known that you're saved.
Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap the Lord Jesus.
Sababu yenye iko natusumbua wakati watu wanasema wameokoka, lakini ukawafuatilia vizuri tabia zao, mwenendo yao, wanashinda na wapagani.
Because the thing that is bothering us, when people, they say that they are saved, but if you see it closely, their character, their behaviors, they're even better than pagans.
Na ndio kwa tatizo pale.
That is the problem.
Kisha utaona unamuweka
That's why you find where to keep them.
ikale na kondoo ingine, kumbe yeye ni mbwa mwitu.
And then you mix them with the rest of the sheep. Yet for them,
Ya kondoo.
They are just putting on the skin of a sheep.
Hello.
Hello.
Chapia Yesu makofi.
Clap your Lord Jesus.
Jana nilisema hapa, muulize Google
Yesterday said, ask God
atuambie manguo
to tell us, let's ask Google to tell us the clothes of prostitutes.
ya bambaraka inakuwa namna gani. Sikusema vya kiroho, nilisema kwanza
I didn't say spiritual, I said physical. Let's ask Google.
si yeye anamixe vyote.
They mixed everything.
Wameshatuletea kule.
They even brought it there.
Hello.
Hello.
Unaona kule.
So you're seeing them.
Ni kusema wenye atavala vile
If someone who dress up like that, do not deceive us.
asitudanganye. Oh, mimi niko seri ya Kristo, frere ya Kristo.
Oh, me, I'm a sister in Christ.
Niko kuta.
I'm on time.
Niko natembea na wakati.
I'm walking together with time.
Kama ungali unatembea na wakati, usidanganye watu.
If you're walking with time, do not deceive people.
Sababu fimbo yako, pigo yako iko ya zaidi.
Because your punishment, it is double.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msikilize.
Listen.
Hatuna haja ya kuwafichika fichika vitu.
We don't need to hide things from you.
Tu baada ya hapo utakuwa kutoka ndani ya mwili.
Because after here, you leave this body.
Mwili utatoka mwili.
You leave this body.
Na kama tulikuficha vitu, juu ya kuprofite yako tu, kule utasamba.
And we hid it, and if we hid things from you, just for your good, there you will be judged.
Lakini acha tukuambie, kule sasa utafika kule omwe.
So it's better we tell you the truth. When you reach there, it's better.
Sasa nakwambia hakukuambia,
When they tell you, they told you, you said, yes, they told me, but I didn't listen.
unasema walisema, lakini sikusikia. Bwana.
That's better.
Haleluya.
Amen.
Vijana oye.
Oh yeah.
Vijana oye.
Oh yeah.
Vijana wanakatala kuokoka.
The youth have refused to get saved.
Na wenye wanasema wanaokoka hawayaokoka.
And those who are saying that they are saved, they are not even saved.
Sababu kama umeokoka, hakikisha umeokoka.
Because if you're saved, make sure you're saved.
Sababu wokovu, vitu vya roho haviko vya kucheza navyo.
Because salvation, they are spiritual things. It's not something to joke with.
Uelewe, kanisa yenye tuko ndani kwa sasa njo manabii walitabiri.
The church that we are in for now, not it's the one that the prophets prophesied about.
Sababu wakati tunasoma kitabu cha Ufunuo,
When we read in the book of Revelation, the book of Revelation, it is not about prophecy.
kitabu cha Ufunuo hakitabiri, lakini kinafunua yenye ilitabiriwa, kinaifunua.
No, it did not prophesy, but it reveals what was prophesied. It reveals.
Na ndio maana ukaanza Ufunuo kuanza sura moja mpaka mwisho.
So when you read the book of Revelation, you start from the first chapter to the last chapter.
Kuna wakati moja tutaingia kuhii, tunaanza sura ya kwanza, tunasema ilitoka fasi fulani ya manabii, sababu Ufunuo ni ananukuu
There was a time we shall read about that. We start from the first chapter. We know that it came from this place. Because Revelation, it's like something to reveal it, to put,
vyenye vilisemwa na manabii.
revealing something that was said.
Sasa kama unataka potea, unasema kitabu cha Ufunuo kinatabiri, pale utakuwa natia vyote kupitia.
So if you want to get lost, you read the book of Revelation, you say that it is prophesying. It is saying everything in the future.
Na ndio watu mingi unakuta
That's why you find people tell you in heaven, if you see others
niko nakwambia mbinguni, akaona mwingine iko nakula machipsi, iko nakula nini kitu kingine.
eating chicken, chips,
Apetia yangu niulize, oh muiwe mniambie kitu kingine.
tell us, what do you like eating?
Uko nafasi ngapi? Nini?
Stop pretending.
Pizza.
Pizza,
Nini kingine?
shawarma, chikomando,
Chikomando. Nini kingine? Rolex na vitu vingine.
and other things.
Unaona watu wanasema acha bakule.
You see people say, let them eat.
Vile ni vya dunia.
Those things are for the earth.
Sie tutakula mbinguni.
For us, we shall meet in heaven.
Mbinguni tutakula ni karamu fete na mwana kondoo.
In heaven, we shall have feasts every day with the Lamb.
Hello.
Hello.
Kule achana na hivi.
Stop that.
Biblia inatupromete
The Bible promises us
tutafanana na Yesu.
we shall resemble Jesus.
Na Yesu ni roho.
And Jesus is spirit.
Sema tutakuwa roho.
So we are going to be spirit.
Roho haina haja ya kukula yenye uko na wazia.
The spirit doesn't need food like the way you think it is.
Roho haisafiri.
They
Roho iko nafasi zote kwa muda mmoja, roho haiharibike.
It is everywhere at the same time. It does not get spoiled.
Haleluya. Kama uko unaongea fête ni wokovu.
Amen. If you're thinking about a feast, it is salvation.
Wakati unampokea Kristo, pokea wokovu, ile ndio fête inaanza.
When you receive Christ, you are receiving salvation. That is the feast. That's where the feast starts from.
Ufurahie wokovu, ile furaha ya na dhambi.
You should be happy, rejoice upon salvation. That joy that which separates you from sin.
Kama ulikuwa unadanganya danganya, kama ulikuwa msharati, mwizi, ulikuwa mzinifu na kuendelea, ile furaha inakupeleka na vile vyote.
If you're deceiving people, if you're a prostitute, or maybe a thief, or maybe you're making adultery and more other things, that joy takes you away from all that and makes you excited.
Saa yote unasikia bubujiko,
All the time you feel happy.
unaimba wimbo.
You sing the new song.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Unaimba wimbo mpya,
You sing the new song.
unaimba wimbo mpya, na huyu wimbo mpya ni Yesu Kristo.
You sing the new song. And this new song, it is Christ himself.
Sio wimbo mpya ndani yetu.
He is our new song in us.
Wakati Yesu anaingia ndani yetu, maisha yetu inabadilika.
When Jesus comes in you, your life changes.
Hello.
Hello.
Maisha yenu mnakuwa na kifuku kifuku.
The youth are always like having a lot of vibe.
Hauna mtu mwanasema amejazwa,
A person who says that I'm filled,
isipokuwa tu maemotion.
unless if it is your emotion.
Mtu ajazwe, ajazwe, kisha atoke pale aendeleshe tena maisha ya kawaida ya machafuko,
But for you to get filled, and then you live there, you continue living a normal life full of sin.
ila iko kujazwa, sababu kwenye Roho Mtakatifu anaingia kunakuwa mabadiliko, atanyang'anya kiu ya machafuko yote.
That is not getting filled. Because when the Holy Spirit comes, there is a change. He will take away all the need to sin from you.
Hello, Bwana asifiwe.
Hello. Amen.
Kwenye Roho Mtakatifu anaingia, kutakuwa na changement ya kuongea, kutakuwa na mabadiliko ya kuvaa.
When the Holy Spirit enters, there will be change. Even in the way you talk, there will be change. In the way you dress.
Haleluya, chapia Yesu makofi mazuri.
Amen. Clap for the glory of Jesus.
Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, kasema umeokoka na
If the Holy Spirit comes in you, and you say that you're saved, and you become a new being.
Hello.
Hello.
Sasa watu wengi wanatuvuruga
So many people, they disorganize us.
na wanaandaa maseminari ya mrefu mrefu,
And they organize seminars, long, long seminars,
ase juu ya komba, juu ya mapepo,
telling us that we are going to rebuke demons.
na wanadetaye majina ya mapepo.
And they even give you the names of the demons.
Ile yote hatuna lazima yake.
We don't need all that.
Tuko na combat moya tu, ni combat juu ya kushinda dhambi.
We have one fight. It's fighting to conquer sin.
Hello.
Hello.
Na kama unataka upoteze wakati, ukuwe napoteza wakati mwile vita ya kushinda dhambi.
And if you want to waste your time, be wasting your time to conquer sin.
Haleluya.
Hello.
Ukashinda dhambi, umemaliza vyote.
If you conquer sin, you're finished everything.
Haleluya.
Amen.
Na kama conscience yako ingali na kustaki juu ya dhambi, ingali na kuhukumu juu ya dhambi, ungali na problème, haujaokoka.
And if your conscience is still condemning you because of sin, it is still judging you because of sin, you have a problem, you're not yet saved.
Sababu dhamiri yako ni sharti kushuhudie
Because your conscience, it has to testify you.
hakika umeokoka.
Truly, you're saved.
Haleluya. Vitu vya kiroho tusivichanganye na vya kimwili.
Spiritual things, do not mix them with God, with worldly things.
Haleluya.
Amen.
Siko contre ya watu kuvaa,
I'm not against people dressing up nicely.
lakini usikie kanisani tu ya kuvaa.
But you don't come to church to dress up.
Huko watu mingi
Many people,
banataka kamata mavitu sasa vingine vingine.
they want to take things in another way.
Kila fasi kuko kitu yake.
Every place has its own things.
Hello.
Hello.
Umeenda kunani? Unaweka hauko aukiangalia mganga mwenye anahusika na vitu vya tumbo na vitu vingine.
You go to the hospital and you know that you're not going to the hospital to see a doctor in charge of the stomach.
Unakuya mara moja.
You just come.
Pastor,
Pastor,
niombe, na ni pastor wa
pray for me.
kiani.
And it's a male pastor.
Wafie, haleluya.
Hallelujah.
Unaanza unasema, pastor,
You say, Pastor,
mimi wakati nasikia kiu ya wanaume sana.
these days I'm feeling that I need to see men so much.
Maana hata sai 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 hapa
Even If that pastor's processes are not yet well, if he's not that shape,
Utasikia nakwambia acha tukemee ile hewa.
he will tell you, let us chase away that demon.
Basi oyo. Kuna vitu vingine kama umeokoka jitenge navyo.
There are other things, if you're saved, stay away from it.
Na kama haujaokoka waambie tu watu wa mimi sijaokoka,
And if you're not saved, tell people, me, I'm not saved.
baendelee na taratibu zao,
So continue with what you do.
sababu vitu ya roho hatutavichanganya na vya mwili.
Because spiritual things, we are not going to mix it with godly things.
Vya roho ni vya roho na vya roho usivichanganye.
Spiritual things are spiritual things. It shouldn't be mixed.
Tulipana hatua hapa, tukapana partie ya mwili ya nje, partie ya nafsi na partie ya esprit.
We give people steps. The parts of the blood, the parts of the body, parts of the soul, and the one of the spirit.
Vya esprit ni vya esprit, usitake kuvimixe na vya âme,
Spiritual things are just spirit. So you cannot mix them with the soul things.
sababu ndani ya âme unaweza fanyia vitu ya kutosha na watu watasema haleluya
Because in the soul, you can do a lot of things, enough things. And people will be like, hallelujah.
na watakufurahia na watasema ule ni wa nguvu.
They will be so happy about you. This one is a very strong one.
Na ndani ya âme situ ndio watu wanapendaka sifa.
But in the soul, people like praise.
Wakati anaimba ndio watu waseme ule jo.
When they sing, people have to be like, yes, this one.
Lakini kwa vitu vya Mungu, vitu vya Mungu hatujali na hii.
But in the spiritual things, godly things, we don't care about that.
Huko kwenye unaweza imba bien wanakutupia majiwe.
It's where you can sing good and they still stone you because of that.
Unaweza hubiri bien wanakutupia majiwe.
You can preach well and they still stone you.
Lakini ya maana tu ambia watu kweli.
But the good thing, tell people the truth.
Haleluya.
Amen.
Ambia watu nini?
Tell people the truth.
Ukweli. Ile ndio Mungu anataka.
That's what God wants.
Sababu kama unaambia watu ukweli, kuna thawabu yako mbinguni.
But because if you tell people the truth, there is a gift for you in heaven.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Clap for the glory of Jesus.
Mungu anataka vijana ambao watafanya vitu kwa mambo ya roho.
The Lord wants the youth that will do things spiritual.
Vitu ya Mungu inatembea ndani ya esprit kwa uongozi wa Saint-Esprit.
Things of God. It works in the spirit by the leadership of the Holy Spirit.
Inabidi esprit majuscule icollabore, itumike na esprit minuscule,
So the major spirit should collaborate. It should work with the little spirit.
kisha waambukize âme na ile ndio process Mungu anataka.
And then they contaminate the soul and the body. That's what the Lord wants.
Vitu vyote vinatokea nje, tuviende ndani, vitavuruga.
What if something comes from outside to enter, it spoils.
Na ndio maana kwa leo ndani ya kazi mingi ndani ya kanisa ni macompétition.
That's why today, in a lot of things that we do in church, they are just competitions.
Hasa watumikie Mungu, sababu kama unatumikia Mungu unakuwa na faida moja tu, ni intérêt ndani ya ufalme wa Kristo.
People are not serving God. Because if you're serving God, you have one aim. It is in the kingdom of God.
Hello, hatuna intérêt ingine,
There is no other aim.
ni moja tu, ndani ya ufalme wa Kristo, utawale, utangazwe.
It's only one. Into the kingdom of God, you should spread.
Hello, ndio maana tatizo, mtu akaona mwingine anaimba vizuri ama anapendwa sana, anaanza kusikilia wivu, ule ni mpagani.
Hello. That's the problem. When you see someone else singing so well, or maybe they are so much loved, you start feeling jealous. That is a pagan.
Sababu kaona mtu anafanya vizuri ndani ya ufalme, inabidi ufurahi.
Because if you see a person who is doing good into the kingdom of God, you have to be happy.
Haleluya!
Amen.
Unasema ndani ya ufalme wetu
You say, oh, in the kingdom of God,
tumefaulu.
we have improved.
Chapia Yesu makofi.
Clap for the glory of Jesus.
Vijana wengi, tusomee andiko ile.
Many youth, read for us this scripture.
Tuko ku 14 pale Yohane 1 sura yake ya pili mstari wa 14 tutaenda mpaka 10 mpaka 16.
We are in 1 John chapter 2, verse 14 to 16.
Lisome neno la Mungu linasema nini?
Let the word of God be read. What does it say?
Nous lisons Jean chapitre 1 Jean chapitre 2 verset 14. Je vous ai écrit, Père, parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement.
Okay.
Je vous ai écrit, jeunes gens, parce que vous êtes forts et que la parole de Dieu demeure en vous et que vous avez vaincu le mal. Amen.
Endelea.
N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui.
Aha. Okay.
Amen.
Endelea. Nasema amina na sasa mzima.
Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie, ne viennent point du Père, mais viennent du monde.
Tuendelee. Aha. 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 Okay. Naweza ishia hapa.
Amen.
Kuna mambo yenye inatoka kwa dunia, haitoke kwa Mungu.
There are things that comes from the world, not from God.
Nikizani wanaiepaepa.
I think they've even given us details of it.
Ya kwanza ni nini?
The first thing is
La convoitise de la chair, la convoitise des yeux,
Aha, mwili. Aha, tamaa ya macho,
l'orgueil de la vie.
kiburi ya maisha.
pride of life.
Ndio yote na umalize. Wanasema inatoka.
Ah, ne viennent point du Père, mais viennent du monde.
Aha. Okay, ile ndio pale ndio naweza ishia pale.
That I'm looking for.
Haitoke kwa Mungu, inatoka kwa dunia.
It doesn't come from God. It comes from the world.
Msikudanganye.
Do not lie to us.
Hawezi kudanganya.
You cannot deceive us.
Na mtu asikudanganye kwenye ile mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi mtima, maisha.
And nobody should deceive you. All these three things, they and pride of life that is in people.
Haitoke kwa Mungu, inatoka kwa dunia.
It does not come from it comes from the world.
Kusema mwenye utaona iko na vile, ule hatumikie Mungu, iko kwa maneno yake.
When you see someone with all those things, that person that does not serve God, they are their own business.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Chapia Yesu.
Clap for the glory of Jesus.
Mwili iko na tamaa zake.
The body, it has its own need.
Mwili na
The body. And we have to conquer it.
ujue kwamba vitu yote vya mwili haiwezi pendeza Mungu, na projet ya Mungu juu ya mwili haiko juu ya kuréparer mwili, haiko juu ya kusafisha mwili, sababu na damu ya Yesu
You should know that every bodily thing can never please God. And the plan of God for the body, it is not to repair it. It is not to clean it. Because even the blood of Jesus cannot body.
haiwezi mwili isipokuwa msalaba. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunaweza sema hivi, msalaba ya Kristo inatumika juu ya mwili, juu ya kuua.
That is the process. The cross of Christ. It works upon the body to kill.
Projet ni kudétruire mwili, kuua mwili, haiko kuréparer, kuua mwili.
That is the plan of God. It is to destroy to kill your body, not to repair it. To kill it.
Haleluya.
Amen.
Na mwili kufa,
And when the body is dead, after you resurrect.
kisha unafufuka. Chapia Yesu makofi mazuri. Tusome Waroma yake,
Let's read the book of Romans. Romans chapter
Waroma sura yake ya 6 inasema nini?
6.
Waroma sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 5 kisha polepole.
Romans chapter 6, verse 5.
Romains chapitre 6, le verset 5, nous lisons au nom de Jésus.
Twende. Aha.
En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui, par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection.
Aha. Aha. Avec lui. Aha. Aha. Okay. Aha. Aha. Twende.
Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui,
Aha. Alitundikwa na yeye.
afin que le corps du péché fût détruit,
Ikuwe détruit, projet ya Mungu kudétruire mwili wa dhambi.
The plan of God is destroying the body of sin.
Aha.
pour que nous ne soyons plus esclaves du péché.
Aha.
Car celui qui est mort est libre du péché.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Mwenye amekufa iko libre kuzambi, hawezi fanya dhambi tena.
Someone who is dead is free from sin. They cannot sin again.
Endelea.
Or, si nous sommes morts avec Christ,
Kama umekufa na Yesu,
nous croyons que nous vivrons aussi avec lui.
haleluya, tunaishi pamoja na Yesu.
We are living together with Christ.
Yesu anapenda tukufe pamoja naye na kisha tuishi juu yake.
Jesus wants us to die with him, resurrect and live for him.
Ndio projet ya Mungu.
That is the plan of God.
Projet ya Mungu haiko kuréparer corps, lakini kudétruire corps kwa njia ya msalaba wa Kristo.
The plan of God is not to repair the body, but to destroy the body through the cross of Jesus.
Haleluya.
So msalaba inagombana juu ya dhambi.
That's why the cross fights the sin.
Kama tunasema dhambi, shina ama msingi ya dhambi.
When we say sin, the foundation of sin.
Dhambi. Ndio maana Biblia inasema
Sin. That's what the Bible says.
tumefanya kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
We all, whoever sins runs short of the strength of the Holy Spirit.
Kazi ya msalaba inatumika juu ya nini?
So the cross works for that, for the foundation, for the roots.
Juu ya racine, haiko juu ya madhambi, sababu kuko utofauti ya dhambi na madhambi.
It's not for sin. Because there is sin and sins in plural.
Haleluya.
Amen.
Sifiwe. Kazi ya msalaba inatumika juu ya kufanya nini?
So the work of the cross, it works to destroy, works upon the sin.
Juu ya dhambi. Paulo anaongea kwa Wagalatia, Wagalatia sura 5 mstari wake wa 24.
Paul speaks it into the book of Galatians.
Tusikie.
Galatians chapter 5, verse 24.
Inasema nini? Soma neno la Mungu.
Galates chapitre 5, le verset 24.
24. Twende tusikie.
Nous lisons au nom de Jésus. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi selon l'Esprit. Ne cherchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns les autres, en nous portant envie les uns les autres.
Okay. Amen. Benye iko ndani ya Yesu wamekristo wameua, wameishaua mwili wao na mawazo yao na tamaa zao
Those with Christ, they have crucified, they have killed, they have killed their bodies and their thoughts and their needs
ndani ya Yesu.
in Christ.
Hello. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunasema pale, tunaangalia mambo ya msalaba.
When we are saying that, we are talking about the cross.
Msalaba wa Yesu una uwezo ya kuharibu, ya kuvunja vya
The cross of Jesus, it has the power to destroy, to break the power of sin,
ya kuangamiza, kumaliza ile force na ile mizizi inaiondoa.
to destroy, to finish the strength and the roots, and it removes the roots.
Haleluya!
Amen.
Msalaba wa Kristo
The cross of Jesus does that.
inafanya hivi, sababu kwa njia ya msalaba wa Yesu, kwa njia ya msalaba wa Yesu tunatoka katika vifungo vya dhambi, na kwa njia ya damu ya Yesu tunatakaswa, dhambi zetu zinatakaswa.
Because through the cross of Jesus, through the cross of Jesus, we are out of the chains of sin. And through the blood of Jesus, we are cleansed. Our sins are cleansed.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Sasa kama utamixe vitu,
So if you're going to mix these things, you know that the body,
unajua mwili hakuna hata siku moja itatii mitindo ya kutoka kwa Mungu.
there is no day it will obey rules from God.
Ile mwili yenye uko nayo.
This body.
Tuangalie maandiko, tusomee Waroma sura yake ya 8 mstari wake
Let's look at the scripture. Read in the book of Romans, Romans chapter 8, verse,
wa 6.
start from verse 6.
Inasema nini?
Romains chapitre 8, le verset 6, nous lisons au nom de Jésus.
What does it say?
Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix.
Okay. Hallelujah.
Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la gloire de Dieu,
Okay. Endelea
qu'elle ne le peut même pas.
na hawezi seti vitu vya roho
They cannot obey spiritual things.
mazako na mapenzi zako.
Even its thoughts.
Vitu vya roho ni vitakatifu, vinajitegemea kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Spiritual things are holy. It depends on itself through the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Ndio maana tutafanya vitu vya Mungu tukifanya vitu vya Mungu, sababu sio watu mingi watapigwa, watahukumiwa kulingana jinsi wanachanga vitu vya Mungu na vitu vyao.
That's why when the devil many people will be punished, they'll be judged according to the way they are mixing the things of God and their things.
Vitu vya Mungu ni vitakatifu.
The things of God are holy.
Haleluya.
Amen.
Kama hauna connaissance juu ya Mungu, unapaswa fanya kazi yote kanisani, sauf kumtumikia Mungu.
If you don't know anything about God, you can do any kind of work in church apart from serving God.
Hello.
Hello.
Umesikia kaka?
Are you understanding that?
Kama hauna connaissance juu ya Mungu, unapaswa fanya kazi yote mkanisa, utatoka
If you don't know anything, you don't have knowledge about God, you can do each and every work in church.
You offer, pastors will not refuse it.
Wapasteri hawatazikataa. Utaimba hata utaongeza kwa effective.
You will sing, no one to refuse, you even increase it to the number.
Utafanya kila kitu safi kumtumikia Mungu,
You do anything apart from serving God.
sababu wenye wanamtumikia Mungu ni wale ambao wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo na wanaongozwa na Saint-Esprit.
Because those who serve God are those that are saved, that are bought by the blood of the Lamb, and they are led by the Spirit.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Tusichange, tusichange, tusichanganye.
Do not mix. Do not mix. Do not mix the things.
Hii wakati yenye tuko hapa ni wakati ya hatari.
In this time that we're in, it is a very dangerous time.
Shetani usiku na mchana halali.
Satan, day and night, he's not sleeping.
Na ndio maana maversio zimekuwa mingi, sababu hizi tafsiri za Biblia zinakuwa mingi kwa lugha mbalimbali, na ndio vile mafasiri nayo iko na pengana.
And if we follow up the versions of the Bible, there are many versions now. According to the interpretation, translations are becoming many. That's how interpretations are also going astray.
Bila Saint-Esprit watu watawaza wanatumikia Mungu, kumbe biko mtamaa zao.
Without the Holy Spirit, people think they are serving God, but they are doing their own things.
Vijana oye!
Oh yeah.
Tunahitaji vijana ambao watasimama imara kuleta utofauti.
We need the youth that will stand firm and bring a difference.
Haleluya!
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Sababu
Listen.
Biblia, mtu mmoja
The Bible, someone
anaikala anaanza,
sits down.
mbinguni kuna wazee 24 wanayo wakisema,
Wastahili wewe Bwana.
na mtu akisema mbinguni anaanza ona Mungu anaikala kwa kiti na mandevu,
After that, they start imagining heaven. God is seated on the throne with beards.
anaona wazee kule chini, na anaona viumbe ine vyenye uhai
They are seeing the 24 elders, and they are seeing the white clothes,
na anakazana.
and they start singing.
Haleluya.
Amen.
Biblia mara kwa mara nasema na wakati niko nafundisha Biblia ni kitabu ambacho kimejaa na lugha za Mungu.
The Bible, it's a book that is full of languages.
Kuna lugha, na hii Biblia ni lugha, ni fumbo,
And the Bible itself is a language.
ina makanuni zake
It has its own laws that can interpret it.
za kuifasiri. Usifasiri kulingana na vyenye unaweka.
Do not just interpret it according to the way your brain understands.
Haleluya. Manabii wote walitabiri, wanatabiri juu ya kanisa, kanisa.
Many prophets, when they prophesy about the church.
Na ndio maana waliita kanisa mlima, kanisa ni Yerusalemu mpya, kanisa ni Sayuni, kanisa ni agano jipya,
Church. That's why they call the church the mountain. They said it the New Jerusalem, the New Testament,
ni mbingu mpya na dunia mpya.
the new heaven, the new earth.
Waliita kwa jina mbalimbali, lakini ile jina yote ilikuwa inawakilisha kanisa.
They called it in many ways. But in all those names, it was meaning the church.
Haleluya.
Amen.
Na kama nasema 24 iko lugha, ni kusema 12 plus 12.
And when they say 24, it is a language. That is 12 plus 12.
Sasa tunaangalia 12 ya 12 tribu ina represent mambo yote ya kale.
If you get 12, the 12 tribes, the other 12 means the old things.
Kama tunaangalia 12 huku yenye ni 12 ina represent mambo yote kuanzia Kristo mpaka kupanda mpaka kwenye Yesu atafikia.
When we get 12, that is 12 apostles. That represents the New Testament.
Ukachanga hivi viwili ndio inakuwa 24.
If you mix those two things, that becomes 24.
Maana mwenye amesema 24 vieillards na mwenye anasema kanisa amesema tu sawa.
And when they say 24 elders, and they say the church, they are saying the same thing.
Haleluya. Na kama uko naimba juu ya 24 vieillards, ujue kule habiko na wewe uko ndani ya 24 vieillards.
And if you're singing about the 24 elders, just say that they don't exist. And you're also one of them.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati uko nawazia huko mbinguni, ijapokuwa na wewe
When you're thinking that they're in heaven, when you're also you,
uko ndani, sababu uko ndani ya kanisa.
you're part of them because you are in church.
Kanisa ni mwili wa Kristo, ni mimi na wewe.
Church is the body of Christ. It is me and you.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Hatuna haja tena
But today we have the New Jerusalem, which is the church.
Yerusalemu mpya ni kanisa. Kanisa ni mimi na wewe ambao tunafanya mapenzi ya Mungu.
The church is me and you who are doing the will of God.
Na inabidi tujitahidi tuhakikishe tunabeba ya kanisa.
And we should do our best to make sure we are taking the picture of the church.
Haleluya. Kwa matendo yetu, kwa tabia zetu, kwa mwenendo wetu, watu waweze kuona matendo yetu, watukuze Mungu aliye mbinguni.
In our deeds, in our behaviors, in our characters, people should see our actions and praise God.
Haleluya. Ndio vile Mungu anataka.
Amen. That's what God wants.
Na ukafanya vitu ya kiroho kwa masantima za mwili, uiwe haumtumikie Mungu, uko nafanya salongo.
When you do spiritual things, according to your bodily feelings, you are not serving God. You are like you're wasting your time.
Hello. Salongo. Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Ambia mwenye pembeni yako, usifanye salongo, lakini umtumikie Mungu.
Tell the one next to you, do not be wasting your time, but serve God.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Clap for the glory of Jesus.
Usituintimidate.
Do not scare us.
Oh, mimi niko wa special.
Me, I am special.
Wewe uko wa special.
You're not special.
Uko wa special nini?
What's special about you?
Special nini? Utasema uko wa special nini?
What makes you special?
Mungu naye alifanya kwanza anamtia kwa na mabombe. Wewe peke tuko na mabombe.
That's why God even put bombs inside you. You yourself, you're a bomb.
Siku moja tuko na mke wangu iko naongelesha ongelesha mtu moja hivi.
One day, my wife is talking to someone.
Naona anakuwa busy.
The guy is just crossing the legs.
Sasa
We are fine, mama.
mimi namwambia acha huyu mmoja ilishamsumbua.
I'm like, let this one go. He wants to intimidate.
Bombe.
Bombs. Which level are you?
Kwanza na telefoni ile yako tu inakushinda.
Even that phone of yours is better than mine.
Sasa unalala unakosa kwa kuingia, sasa mkalamuka ndio unaanza.
When you sleep, you don't even know where it is, but when you wake up, you start looking for it.
Utatia fia.
Are you going to be proud?
Haiko yako, na makucha haiko yako, na sura haiko yako.
You find that the hair is not yours, the nails are not yours, even everything is not yours.
Kisha fia.
And you're now being proud.
Ndio maana wanauliza hizi nywele ni zako ama?
That's why you ask, are those hair, is that hair yours or?
Mbona ile ni kesho ya kucheka? Mjiuliza kwa ile swali.
You think that is a joking question.
Hizi nywele ni zako tu.
This hair is yours.
Haleluya.
Amen.
Ni yako hapana.
Is it yours or not?
Ndio maana acha fier.
So don't be proud.
Hauko wa special.
You're not special.
Wa special ni Kristo peke yake.
The only special person is Christ himself.
Sababu yeye ndio alikufa akafufuka.
Because the one who died and rose again.
Na utakuwa tena wa special na wewe wakati utafanya kutembea jinsi Mungu anataka, na wewe utakuwa special.
And if you're special, when you're doing the will of God, you walk according to the plan of God, you will also be special.
Kama huyo mpokea Yesu, hata uvale uko maiti.
If you have not received Christ, even if you're white, you are dead.
Hata uvale vya
Even if you dress on white, even if you put cabello, you are a dead human being.
kabe, uko maiti. Na sasa tena unakufa, unakuwa maiti fuateni.
And when you die, you become times two dead.
Haleluya. Usiseme uko clear.
Do not say that you're clean.
Kama uko clear na wewe watu yote wanampokea Yesu ni wayuma.
If you're clear, all those who have not received Christ are stupid.
Wenye uko clear ni wamempokea Yesu.
Those who are clear are the ones who receive Christ.
Haleluya!
Amen.
Sababu wanaishi
Because they live, they are living, and they have hope.
na viko na matumaini. Wanasema tunaishi hapa, tutaishi milele.
They are saying that we are living here, we shall live forever.
Chapia Yesu.
Clap for the glory of Jesus.
Haleluya!
Amen.
Bwana nataka kanisa ambalo litampendeza Mungu.
The Lord wants the youth that will please him.
Bapeti yangu baiba, nywele zenu ziokoke.
My singers, your hair should be saved.
Bafia hapa, mavazi yenu yokoke.
The people of God who are here, your dress code should be saved.
Muko mnaangusha watu sana.
You're making people fall.
Utasema hapo uko unatumikia Mungu, kumbe uko mtumishi wa shetani.
You're saying that you're serving God. You're serving Satan.
Umetafsiria nimesema. Okay. Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Clap for the glory of Jesus.
Mtu yoyote,
Every person
mtu yoyote wanafanya vitu vyenye havimpendezi Mungu hataingia mbinguni,
who does things that does not please God, you will not enter heaven.
hata mlaki Bwana.
You will not see God.
Mbinguni ni ya watakatifu,
Heaven is for the holy people.
wale ambao wamenunuliwa kwa damu ya na wanampendeza Mungu,
Those who are bought by the blood of the Lamb and living the life that pleases God.
wamejitenga na dhambi, wamepiga vita mpaka wameshinda dhambi.
They are staying away from sin. They fight until they conquer the sin.
Hata unajiexplique kwa excuse zako, oh, unajua sasa kuacha dhambi ni mchezo.
Even if you explain yourself, you give excuses. Oh, you think living sin is a joke?
Frere, dhambi inaachiwaka,
Sin can be left.
na kama umeokoka umeokoka.
And if you're saved, saved.
Hello. Kama umeokoka umeokoka.
If you're saved, you're saved.
Na hapa ndipo watu wanavuka.
This is where people meet.
Haujue tena kanisa ni wapi, vitu ya dunia ni wapi, imekuwa machange.
They don't know which one is church, where the worldly thing, it becomes the same thing.
Lakini wewe kijana ambao umefika hapa kuanzia leo, wewe ulete utofauti.
And you, a youth who is here today, become a different person.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuvala pantalo ya kupasuka hiyo ndio kukua clear.
Dressing on jeans that are shredded doesn't mean that you're clear.
Bana wazazi ndio wanakutia kuta, kumbe ndio wanakutaia.
They think that they're putting you on time. They are just destroying you.
Bajene oye. Bajene oye. Bajene oye. Haleluya. Kutobolewa masikio haiko ndio kukua kutaa.
Piercing doesn't mean that you're on time.
Kuongeza matiti
Adding on your body shapes and nyash, it doesn't mean that you're updated.
na makalio haiko ndio kukua kutaa. Hello. Unaweza zania umevala bien, kumbe wengine wanakuona huko saa kolini inaenda kwa agence.
You can think you're smartly dressed. Others are seeing you that you're some just like a package that is being taken somewhere.
Somewhere kolini inaenda kwa agence. Na sasa inaenda.
And that is going, it is like a package that is being taken to the post office.
Hello. Tukuza Mungu.
Praise God.
Kuna neema katika kumpendeza Mungu.
There is grace into pleasing God.
Hakuna maisha mazuri za maisha ya utakatifu.
There is no good life like the life of holiness.
Mtu asikudanganye.
Nobody should deceive you.
Hivi vingine
All these other things,
vyote havitakusaidia kitu.
they don't help you with anything.
Kuko wenye walipiganisha maisha, kuko wenye walikuwa bastar, lakini haliko tena.
There are others who fought with life. They were stars, but they are no more.
Na kuko wengine walizaliwa tena hapo haliko tena.
Others were born with them, but they are no more.
Haleluya.
Amen.
Tumikia Mungu katika ujana wako, mpendeze Mungu.
Serve God when you're still young. Please God.
Pendeza Mungu.
Please God.
Sababu Mungu anataka vijana ambao watatumika kwa generation waleta utofauti.
Because God wants you that will serve Him will give a difference.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu vizuri.
Clap for the glory of Jesus.
Waleta utofauti.
Bring a difference to praise God, doing the will of God.
Wamtukuza Mungu. Wafanye mapenzi ya watangaze Injili.
Spread the gospel.
Waambie watu ukweli.
Tell the people the truth.
Tunaishi kizazi cha hatari. Yesu sasa yuko naongea Mathayo 24 kuanzia pale analinganisha nyakati za mwisho na nyakati za Nuhu.
When Jesus was speaking in Matthew chapter 24, from 35, he is comparing these times
Za Nuhu.
like the time of Noah.
Aha. Nuhu ndiye alikuwa kupotea, Biblia inasema. No. Haleluya. Ile wakati za Noa watu sasa walianza kuongezeka.
The time of Noah, when people were increasing, the Bible says the people of God, the children of God, they got married.
Biblia inasema wana wa Mungu, wana wa Mungu wakaoa wabinti wenye walianza kuonekana pale.
And
Wana wa Mungu.
the people of God, when we say the people of God, we say the people that are saved.
Sasa tunasema wana wa Mungu ni kusema watu ambao wameokoka banaenda oa Pagani.
They were getting married to pagans.
Hello.
Hello.
Ukataka soma habari ile.
If you want to read this story, read Genesis chapter 6 from 1 down.
Unasoma Mwanzo sura 6 mstari wake wa kwanza utapata habari ile pale. Hello.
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 Wa malaika.
They are not angels.
Sababu tafsiri zingine wanawazia ni malaika.
Because in other times people say they were angels.
Walikuwa ni wana wa Mungu. Kama tunasema wana wa Mungu, si kusema watu ambao wameokoka.
They were the people. When you say the people of God, the people that are saved.
Malaika hawezi oa, sababu malaika ni roho.
Angels cannot get married because they are spirits.
Roho hai
Spirit can never marry.
ya kimwili.
Can never marry flesh.
Haleluya. Yesu analinganisha na hizi nyakati
Zile nyakati
Jesus is comparing those days with this present time.
ndani. Ni kusema kanisa imekamata
It means
vitu yote nalileta ndani.
na
people are taking things from outside, bringing it in the church.
na usipaseme yako wanakuona kama wewe
Wewe uko nyuma, lakini uko
When you bring godly things, they think you're stupid.
kwa nyuma, moto yenye iko mbele kule haitachagua.
Be it you're stupid or not, the hell that is there, it won't choose.
Hello, umwe ukuwe nyuma, lakini uko unampendeza Mungu.
Hello. It's better you become a forward, but you're pleasing God.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus.
Acha buklere mwenye hakuna maana.
Stop being clear that it's useless.
Acha buklere. Iko buklere.
That I'm clear.
Achana na ile.
Stop that.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe. Kwanza mnasema ni mshenzi.
First they say that this is civilization, but it is stupidity.
Acha nikutangazie. Juu mtu mzima hawezi kuwa mkifungo, hauna wakati yenye naona unaweza panguza jasho hivi bie.
Because a normal person, you cannot be tied. You don't even have time to cleanse your, you cannot even cleanse you clean your sweat.
Sasa mimi niko napanguza hivi. Mpaka ufanye hivi.
You have to do this.
Eh? Hawezi shikuna hivi sasa mimi mpaka hivi.
You cannot even scratch your head. You have to do this.
Hayo kama ile ni problem.
That is a problem.
Hello?
Hello.
Tanzania huko huru, huko mtumwa huko.
You think you're free. You're a slave.
Hakuna kusikia saa ile.
There is no slavery like that.
Haleluya!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umevala kanguo bie kunyumba tena kubodoni.
You're dressed up very nice, but when you're in border, you're pulling it.
Sile yote ni mtumwa tu.
That is suffering.
Ambia mwenyewe pembeni, acha utumwa.
Tell the one next to you, stop suffocating yourself.
Kama umeokoka, hakikisha umeokoka.
If you're saved, make sure you're saved.
Watu wenye watakuona waone picha ya Mungu.
People who see you, let them see the image of God.
Watu hawatakuona waone picha ya Mungu.
When people will see you, let them see the image of God.
Nataka vijana ambao watamtumikia Mungu, watangaze injili ya kweli, hapana injili ambayo imechanganywa
God wants the youth that are going to serve Him and spread the gospel and cleanse the law.
kwa tamaa za watu.
They shouldn't walk according to people's will.
Hizi nyakati tunahitaji injili ya kweli, hapana injili ya kupoteza watu.
This time we need the true gospel, not the gospel that is taking people to wrong directions.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri, chapia Yesu makofi mazuri.
Clap for the glory of Jesus. Clap for the glory of God.
Jitenge na tamaa mbaya, mtumikie Bwana.
Stay away from bad things. Serve God.
Kuna raha katika kumtumikia Bwana.
There is joy into serving God.
Biblia inasema ndani ya Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 7, mumutii Mungu mpate kushinda na shetani naye atawakimbia.
The Bible says in James chapter 4, verse 7, obey the Lord so that you can conquer the devil and he will run away from you.
Haleluya!
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Clap for the glory of Jesus.
Hello. Hello. Unaenda kuona watu baongozi, mwanaongozi ase tunataka ombea, si tuombe Mungu atupatie silaha.
You find people, leaders, those who are moderating. Let's tell God to give us weapons.
Tunataka pigana vita.
We want to fight.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba silaha.
Father, in the name of Jesus, we are asking for weapons.
Tunaomba silaha Baba.
We are praying for weapons so that you can fight Satan.
Tunataka pigana na shetani. Tunaenda mapambano.
Let's go and fight.
Unaona watu wana
You see people getting ready.
tunakemea.
We can't.
Na
Others are busy cutting.
tunakata.
We are cutting.
Na mwongozi naye anasimama, kata za kijamii, kata kata kata.
And the moderator is like, cut those family ties, cut, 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 cut.
Kama zingine za familia za mariage na madiploma.
Maybe
Huko zingine ziko za kukatiwa, ni ya kuunganisha.
Others that are not to be cut. Others are to be kept.
Huko kwa familia ingine ni kulungaka tu.
In other family, people get just married.
Huko wengine ni kupataka tu mama.
Others, people get cars.
Huko wengine ni kuvoyage.
Others just travel.
Utakata zile.
You're going to cut that also.
Biblia kama Biblia inatuambia silaha, inatuambia ndani ya Waefeso sura yake ya 6 Nasoma Biblia mstari wa ngapi?
The Bible says weapon. It tells us in the book of Ephesians, chapter 6. Those who read the Bible, what does it say?
Na mstari wa ngapi?
Verses what?
Nasoma Biblia.
Bible readers.
Aseme kuko silaha, kuna wokovu.
It says, there is weapon.
Ni silaha.
Salvation is one of the weapons.
Kuna wokovu.
Salvation, it's a weapon.
Ni silaha. Wanasema tujivalie senti.
They are saying that we put on a belt.
Senti ndio analinganisha na nini?
What do they compare the belt to?
Ukweli.
Truth.
Tunapaswa ongea ukweli.
We should speak the truth.
Usikuwe kijana wa kudanganya.
We should not deceive people.
Uko na bachumba kama ni bachumba utaita wananchi.
There are people who are engaged, I don't know, they're not even engaged.
Haiko na bachumba. Wewe fie wewe uko na watano.
You want girl but with 5, and you're all managing.
Na wote uko na washerehe. Wewe ndio mie tayari sikulala, uko tuna kuwaza unawaza na.
That day I did not sleep, I'm thinking of you, what are you thinking about?
Unapita wewe ndio mie.
This second, and you know you are the one.
Tunakemea ile hewa katika jina.
You rebuke that spirit in the name of Jesus.
Uko na danganya wakiana babatu.
You are deceiving people's voice.
Kisha utafika kwa sasa tukemee pepo.
And then you say, okay, let's rebuke away demons.
Wewe peke ndio pepo.
You yourself, you're a demon.
Jikemee kwanza.
Rebuke yourself.
Haleluya.
Amen.
Bagarso Bwana asifiwe. Bagarso oye. Bagarso oye. Bagarso wako na gerance zenye haziko za mchezo.
Boys can manage to a level that you can't even understand.
Tena anakuwa kabisa serious.
And they are very serious.
Hello. Anakuwa serious kabisa.
They are very serious.
Mimi sipendaki mchezo
I don't like jokes.
Na ndio mchezo.
And they're the ones who are the real, real jokes.
Acha unafiki.
Stop pretending.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Acha unafiki.
Stop being an hypocrite.
Ambia mtu jinsi uko.
Tell people the truth about yourself. If they refuse you, let them refuse.
Akakukatala basi. Wewe wa kwanza kukataliwa.
Are you the first to be refused?
Haiko wewe wa kwanza kukataliwa na hautakuwa wa mwisho.
You're not the first to be refused, and you're not going to be the last.
Na pia unaona mwingine akakataliwa na unaona anakonda, unagondea tu.
You see other girls, if they refuse them, and they even grow thin, they even fall sick.
Unashinda shukuru Mungu sana Mungu amekushindania Al-Shabaab.
Maybe the Lord has fought for you some big battle.
Wewe kama kwa wanaume wengine wa Al-Shabaab.
Do you know that some men are like Al-Shabaab?
Atapita, acha kama amekukatala haiko hapo, acha apite.
The one that passes, let them go.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap to the glory of Lord.
Hello.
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 Sasa nyie bagarso muko kutabu hizi siku.
Now you, the men, you are suffering these days.
Nyakati za zamani bamusika walikuwa wanakulaka makucha.
All time ago, girls used to eat their nails.
Baleo wanakulaka franka.
Men eat money.
Zamani kwa hivi.
Before you see girls eating their nails,
Leo haiko vile.
these days no jokes.
Ni lari.
It is money.
Na utaona iko clear.
And they are very clear.
Uko naongea na mtu.
They are even opening their eyes for you.
C'est vrai ça.
It is true.
Bamusika leo, bamusika Bwana asifiwe.
The girls of these days.
Haya ishakaenda wapi kizazi?
Where has shame gone to? You can't even understand.
Kizazi ya leo.
This generation.
Bafie oye! Leo utaona musika niko naomba, iko naomba aonje.
These days you see the girl praying to taste.
Kwa sababu ilikuwa kupima mtu aiweke kule kunyuma kusije kwa vingine.
They are to know that in marriage there is no mistake.
Kizazi ya leo ni hatari.
This generation is dangerous.
Hello.
Hello.
Na kama kuko wenye walijiinfiltrate ndani, mwitu wataokoka katika jina la Yesu.
And if there are those who kind of kept the in the name of Jesus, we want people that will please the Lord.
Tunataka watu ambao watampendeza Mungu. Tunataka watu ambao wataongea ukweli.
We want people that are going to speak the truth.
Wewe vile nikafika kaona Garso aliniambia
Oh, you see, this boy told me that
kama sipase naye sikupase.
if I don't pass with him,
Kupase, kupase.
to pass,
Kupase hata nioa.
don't marry me.
Wakupase mahali atakuwa na pase pase.
Those who pass will keep on passing, passing.
Ile ni alama kwanza ya kwanza ya mbaya.
That is a very big red flag.
Hello.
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 Na kuna kwa garso wengine mko na pepo ile ya kupase.
And other boys have that demon of passing.
Kama kuna ile pepo ya kupase, kwa jina la Yesu ishindwe.
If you have that demon of passing, passing, in the name of Jesus, rebuke it.
Tena kwa garso wanasumbua wa msi.
And boys disturb girls.
Mpaka mpaka mpaka
Until, until, and until.
uko na pepo.
You have a demon?
Tunakemea ile pepo katika jina.
We rebuke that spirit in the name of Jesus. It is possible to live without committing adultery.
Inawezekana kuishi bila kusharatika. Inawezekana.
It is possible.
Kama tumeokoka tushuhudie tumeokoka.
If you're saved, it should be testified that we are saved.
Haleluya.
Amen.
Kama tumeokoka tushuhudie tumefanya nini?
If you're saved, let people testify that you're saved.
Tumeokoka. Hello.
Hello.
Bibi yangu tu apigie kwanza.
My wife is there. Please come forward.
Mimi niko na wangu sasa mtamani.
May I have my wife so I can pick?
Petit Freddy unatoka nje.
Little brother, you're getting out.
Haleluya.
Amen.
Wangu tu.
Mine is here.
Sasa watu jua ushirimu
Now people, because of influence,
habasalimianake tena salutation ya wokovu.
they don't even greet each other with salvation greetings.
Wamekuwa na masalutation za ushirimu.
There are those other greetings that they use.
Hello.
Hello.
Unakutana sasa sawa sawa sawa.
Are you okay? Are you okay? Are you okay?
Inafana wafanyaka hivyo. Ile wafanyaka sababu ya nini? Ah, ça fait longtemps.
Are you okay? Are you okay? It's been long.
Hapa ndio unaonaka.
It's been long. It's been long. Me, I see that.
Hawezi salimia mtu salutation ya watu wenye wameokoka.
You can't greet someone. Greetings that are for saved people.
Salut,
Greetings.
shalom, shalom.
Shalom.
Bapeti mwache ubandi.
People, stop stealing.
Au ushirimuke wewe au mshirimu.
It's not like you're being obedient and that is stupidity.
Ile kwa kuyumba bushenzi. Kama mtu ameokoka, hakikisha umeokoka.
If you're saved, make sure you are saved.
Haleluya.
Amen.
Usichanganye vitu.
Do not mix up things.
Usichanganye vitu.
Do not mix up things. No.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Usichanganye vitu.
You shouldn't mix things.
Umeokoka, umeokoka.
You're saved, you're saved.
Na ndio mko mnaacha nguvu za Mungu hazifanye kazi ndani ya vijana.
That's why you leave the power of God is not working in the youth.
Mungu anataka nguvu zake zifanye kazi ndani ya vijana.
The Lord is strength. The Lord wants his strength to move in the youth.
Vijana wote ambao wameokoka, ambao wanafanya mambo ya Mungu, mapenzi ya Mungu, wamejitenga na machafuko, wamejitenga na maovu, wamejitenga na machafuko, wanafanya mambo ya kumpendeza Mungu, wanafanya kurudishia Mungu utukufu, sababu anakaa ndani yao.
Those who are saved, those who are doing the will of God, who are pleasing God, staying away from sin, staying away from evil, staying away from sin. They are doing things that please God. They do things that bring back the praise to God, because God dwells in them.
Kwenye Saint-Esprit hakuna machafuko.
Where the Holy Spirit dwells, there is no evil.
Ukaona ungali nafanya Machafuko, Roho Mtakatifu hajapata makao ndani yako, sababu akapata nafasi ndani yako, comportement yako itabadilika, habillement yako itabadilika, kila kitu kitachange.
If you're still committing evil, the Holy Spirit, He is not yet in you. Because if He dwells in you, your behaviors, your dress code will change. Everything of